As the world marked International Women's Day, women from the Banyamulenge community living in Nairobi gathered in large numbers to condemn what they describe as continued human rights abuses against women in the South Kivu province of the Democratic Republic of Congo.
Siku ya leo wengine wako kwenye wanasherekea hiyo siku, na sisi hatuna furaha leo. Sisi hatuna la kusema. Sisi tuko hapa kama wakimbizi, kwetu ni Kongo, kwetu ni Mulenge. Ni mahali moja huko Kongo. Wanawake wenye wamebaki wenzetu wananyanyaswa, wanauliwa, wanauliwa kiholela, wanauliwa government ikiona, wanauliwa watu wakiona. Makabila ingine iko na amani wanasherekea, lakini kabila moja ya Kinyamulenge ndio wanapata hiyo shida. Ndio wamama wanauliwa, ndio wamama wanabakwa, ndio wamama wanafanyiwa violence. Kila kitu kibaya. Hawajui kama leo ni siku ya ngapi, hawajui kama leo ni tarehe 8. Ndio maana sisi tuko hapa. Hata kama sisi tuko hapa, na sisi hatuna amani, na sisi hatuna furaha, sisi hatuwezi kucheza, sisi hatuwezi kucheka, sisi hatuwezi kufurahi juu wenzetu huko ndio hivyo wanakuwa.
Holding placards with messages directed to the international community, the women called for urgent action and solidarity from women across the world. Many broke down in tears as they demanded justice for victims of violence, saying women in their homeland continue to be killed, violated, and stripped of their dignity.
Sai tukiongea wenzetu wanakufa, wamama wa miaka 100 wanauliwa, wamama wakienda kutafuta chakula ya watoto wanauliwa, wanakatwa matiti. Tutafanya aje? Tuambie nani? Taifa wakiona, tunalilia taifa, tunalilia taifa. Hivi wamama wako nje, drone ziko juu yao. Hatukukuwa tunajua hiyo, lakini wamama wa mashambani, wamama wa kijijini wanauliwa na drone. Hiyo yote Marekani ikiangalia. Hawakumbuki kama wanawao, wanawake wa huko walitafuta haki yao na wakapata. Na vile wamepata, tunaomba human right. Tunaomba mashirika yote yanahusika kwa kutafuta amani ya watu, right ya watu, haki ya watu. Na sisi wamama wa Wanyamulenge ndio maana tuko hapa, ndio sababu tuko hapa. Wengine wanasherekea, lakini sisi hatusherekei. Hatuna wakati wa kusherekea, hatuna furaha. Wengine wanakufa, watoto wadogo, wasichana wadogo hawasomi, hawapati matibabu juu ya vita. Miaka 9 inaisha, wanawake hawalali, wanawake hawapati chakula, wanawake hawazai watoto juu wako nje. Mvua ikinyesha wananyeshewa, wamoja wanakufa, wenye hawakufi na njaa wanakufa na silaha, wenye hawakufi na silaha wanakufa na drone. Sasa tunaomba taifa hapa, tuko hapa. Sisi tuko Kenya, lakini hata kama tuko Kenya hatuwezi furahi, hatuwezi sherekea siku kama ya leo. Tunaomba, tunaomba, tunalia, tunalia, tunalilia Umoja wa Mataifa watusaidie. Na sisi tunataka amani. Wanawake wa Wanyamulenge nao wanataka haki kama wanawake wengine.
Kama unaona wamama sahi wako nje, wako na watoto, wanabeba, unaona kama mwenye ako na mimba kujifungua anaenda polini na wakimkuta huko wanamuua. Imagine tumekuwa kama mnyama. Kongo niyo nimeona watu wanauliwa kama mnyama. Mtu anakuua na anakukata na kupika. Can imagine kama binadamu, we need peace, we need justice. Kama vile wengine wamesema wamama wengine wako kwa mataifa tofauti watusaidie nini? Watutetee, watusaidie wenye wanaweza afika kwa wale wa viongozi wakuu Amerikani tofauti kwa mataifa watutetee. Kama wamama tungekuwa na sisi tunafurahia, unavyoona venye tuko, lakini tumekuja kutetea taifa letu. Kama president wetu ako na ubaguzi, wengine wanasherekea saa hii, Lakini taifa la Wanyamulenge ni hao wako kwa huzuni, wako na uchungu, hawaoni matibabu, hawaone siku kama hizi, wananyeshewa. Tunaomba President atupe amani, aache ubaguzi. Sisi ni Wakongo kama wengine, sisi ni binadamu, tuliumbwa na Mungu.
The Banyamulenge women, who now reside in different parts of Nairobi, say the conflict has left deep scars in their community. Some say they have lost mothers and sisters, while others have been widowed by the violence and are now struggling to raise their children while coping with the trauma.
Our mother, our sister are struggling emotionally and physically and also mentally. Wazalendo militia, the FRDC, the soldier from Burundi, are raping our mother and our sister. Our auntie are killed every day, every single day and night. Every single day and night, the drone are sharing in our village people we have killed. We are so tired. We are so tired. Please, we are seeking for justice, international community, Human Rights Watch, and others. Don't keep silent while genocide ongoing on. U.S. government, please tell Tshisekedi to stop his soldier to rape our mother and our sister and our auntie.
In an effort to seek help for the women and the wider Banyamulenge community, which they say has been under sustained attacks for nearly a decade, the group is appealing to the international community to intervene. They are also calling on their country's leadership to take decisive action to end the violence.
Today we call on the international community, the United Nations, the African Union, the United States and the European Union to take action. We ask for protection of vulnerable communities, investigation into violences, justice for victims, and humanitarian aid to reach those who are desperately needed.
The women emphasized that human dignity must be valued above any natural resources, urging global leaders and human rights organizations to stand with the women of South Kivu and help restore peace and justice in the region.
We must also remember that human life is more vulnerable than natural resources. No economic interest should ever be more important than human dignity. Today on International Women's Day, we honor the courage of Banyamulenge women, women who continue to stand strong even when everything around them collapses. Women who carry hope even in darknesses. Their voices must be heard, their suffering must be recognized, and their dignity must be protected. And I repeat on this one, their voices must be heard, their suffering must be recognized, and their dignity must be protected. Let this day be not only a celebration, but also a call for justice, compassion, and peace. Because no woman anywhere in the world should have to fight simply for right to live in peace. And today, as we honor women around the world, let us also promise this, that we will not stay silent when women suffer, that we will not ignore injustice, and that we will stand together until every woman can live with safety and dignity. May justice, dignity, and peace win.